Kwa muda ambao Mungu ametupa huu, tutaangalia ujumbe ambao una kichwa kinachosema maana ya kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Ujumbe ambao Mungu ametupa na nimekuwa nikiusikia moyoni umebebwa na maneno yanayosema maana ya kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Maana ya kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka ile sura ya 20 na ule mstari wa 7. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 na ule mstari wa 7. Somo letu linasema maana ya kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Kutoka ile sura ya 20 na ule mstari wa 7, na ule mstari wa 7. Ni mstari maarufu sana, inawezekana umeushika, lakini kuna namna Roho Mtakatifu anataka kutufundisha saa hii kwa dakika hizi chache. Alafu kule mwishoni natamani tu tuna maombi ya dakika chache kidogo, ili kila mtu atoke sawa sawa na Roho Mtakatifu anavyotaka kutoka. Kutoka ile sura ya 20 na ule mstari wa 7, Biblia inasema hivi: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie tena. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ni amri ambazo zimeshikwa na watu wengi, na ashukuriwe Mungu zinafundishwa kwa muda mrefu sana sana sana, lakini ni wachache sana ambao wamezifahamu na uzito wake hizi amri, kwa sababu kati ya eneo mojawapo litakalo amsha hasira ya Mungu kwa kiwango kikubwa ni watu kuvunja amri. Ni muhimu sana kuelewa hili. Pamoja na kwamba tunaishi kwenye Agano Jipya, ila kitu muhimu unachotakiwa kukidaka ni kile alichokisema Yesu, ya kwamba sijaja kutangua Torati, ila nimekuja kutimiliza. Maana yake Yesu Kristo alipokuja, tunatarajiwa kuishi maisha yanayomfurahisha Mungu kwa kiwango kikubwa sana kuliko wale walioishi kipindi cha Agano la Kale. Sasa tunajua watu wengi wameshika sana amri, unakuta ana zile amri za ngapi zile? Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, anataja taja tu nyingine hapo. Lakini kati ya amri inayovunjwa kwa spidi kubwa sana ni hii inayosema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Na kwa dakika chache unahitaji kunisikiliza mtu wa Mungu, ili usije ukafanya makosa tena, maana ukisikia afu ukifanya makosa utaona kitakachotokea, sawa sawa na uongozi wa Roho Mtakatifu atakavyotuongoza kutufundisha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia makusudi ya hili somo ni moja tu. Sio kila mtu anayelitaja jina la Mungu ananufaika nalo. Maana kama ukilitaja bure jina la Bwana Mungu wako, usitegemee kunufaika nalo. Sasa wakati namuuliza Mungu na nakaa kwenye maombi, kuna kitu gani ambacho nataka tudake hapa? Kwa sababu sisi tu kulisikia somo, lakini lengo mojawapo ambalo ninalo ni kwamba kumpa mtu ufahamu wa kulitaja jinsi ipasavyo jina la Bwana Mungu.
Kumpa mtu ufahamu, kwa sababu si watu wote wanaufahamu wa namna ya kulitaja jina la Bwana Mungu. Wengi wanalitaja bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kadri utakapoendelea kunisikiliza hapa, utaanza kuona kidogo kidogo ndani yako ule ufahamu unajengeka wa jinsi inavyopaswa kulitaja jina la Bwana Mungu wako, ili unapolitaja uweze kunufaika nalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa, watumishi wa Bwana. Sasa tunapoangalia maana ya kulitaja jina la Bwana Mungu bure, hatuliangalii kiulimwengu huu. Tunaiangalia hii maana kibiblia. Tunaiangalia hii maana kibiblia kwa sababu ulimwengu nao unasema, unasikia watu wanasema muogope Mungu, muogope Mungu, muogope Mungu, wanasemaga hivyo hivyo. Lakini tutaliangalia hili swala kibiblia. Naposema kibiblia, maana yake Biblia aliyoiandika ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tutatafuta kuitazama hii maana sawasawa na mawazo ya Mungu. Biblia ni mawazo ya Mungu kwa mtu, kwa sababu tulipoteza pale dhambi ilipoingia. Sasa Mungu alipoanza kurudi kidogo kidogo na kumtafuta mtu na kuanza kumjulisha mpango wake taratibu, ndo tukaanza kuelewa, oh, kumbe Mungu alichopanga ni hiki, Mungu alichotaka tufanye ni hiki, na ndiyo maana Biblia ikawekwa hapo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Bwana. Haleluya. Tutaangalia maana ya kwanza. Tutaanza kuangalia maana ya kwanza. Tutaenda kwenye maana tatu. Ziko maana nyingi ndani ya Biblia. Soma Biblia mara kwa mara utaona. Ila tutaangalia maana tatu. Tutaangalia maana tatu. Maana ya kwanza ya kulitaja jina la Bwana Mungu wako bure ni kulitaja jina la Bwana Mungu wako kwa kulichanganya pamoja na dhambi. Ni kulitaja jina la Bwana Mungu wako kwa kulichanganya pamoja na dhambi. Unataja lile jina, alafu katikati ya mazungumzo yako unalichanganya pamoja na dhambi. Unalichanganya pamoja na dhambi. Mambo ya Walawi ile sura ya 19 na ule mstari wa 11 na ule wa 12 ni kulitaja jina la Bwana Mungu wako kwa kulichanganya pamoja na dhambi. Kulichanganya pamoja na dhambi. Mambo ya Walawi ile sura ya 19 na mstari wa 11 na ule mstari wa 12. Tumeona mambo ya Walawi hapo. Biblia inasema hivi: msiibe wala msimdanganye wala msidanganye wala msiambiane uongo, msiape uongo kwa jina langu, hata ukalinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Sasa unaona haya maneno, usiseme uongo, usiibe, ni mojawapo kati ya amri ambazo zimeandikwa kule. Sasa huyu ni Musa, na haya maneno aliyatoa kutoka kwa Bwana. Anazungumza, anasema msiibe wala msidanganye wala msiambiane uongo, msiape uongo kwa jina langu, hata ukalinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Unakuta unasema uongo, halafu katikati ya kusema uongo unalitaja jina la Mungu. Biblia imekataa. Na tunaposema Biblia, daka hiyo ni Mungu mwenyewe. Na kati ya kosa kubwa ambalo watu wengi wanalifanya ni hili: wanalitaja jina la Mungu alafu wanalichanganya na dhambi. Dhambi kama tunavyoelewa, dhambi ni uasi. Na uasi ni kwenda kinyume na maelekezo yaliyotolewa mahali. Unavunja amri. Maana yake kama serikali ya Tanzania kuna taratibu imeziweka namna ya kuishi, wewe unaenda kinyume. Ndio unasikia mwasi huyo.
Mwasi, kikundi cha kuasi hakina mpango na kufuata taratibu za watu walioko mahali. Na ndiyo maana ukisikia neno dhambi unasema uongo, na ndiyo maana kati ya eneo unalotakiwa kuwa mwangalifu sana, usije ukapachika neno la uongo kwenye mazungumzo yako halafu ukalitaja jina la Mungu. Unahitaji kudaka mambo ya namna hii. Mungu anasikiliza kila neno unalolisema. Yesu anasema kila neno mtalitolea nini? Hesabu. Kila neno wewe hata uliseme kwa kutokukusudia au kwa kukusudia, kila neno linatolewa hesabu. Mbinguni kuna kitu cha kurekodi cha ajabu kuliko unavyotegemea. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Mithali ile sura ya 30 na ule mstari wa 7 hadi wa 9. Mithali ile sura ya 30. Mithali ile sura ya 30 na ule mstari wa 7 hadi ule wa 9. Tunaangalia hiyo maana ya kwanza ni kulitaja jina la Bwana Mungu wako kwa kulichanganya pamoja na dhambi. Biblia inasema hivi, Mithali 30 na ule mstari wa 7 hadi ule wa 9. Biblia inasema, mambo haya mawili nimekuomba usininyime, matatu kabla sijafa. Uniondolee ubatili na uongo, usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri yangu. Cheki mstari wa 9. Nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani? Wala nisiwe maskini sana nikaiba na kulitaja bure jina la Mungu wangu. Naona Sulemani anachosema, nikaiba alafu nikalitaja bure jina la Mungu wangu. Kumbuka tulikotoka, usiibe wala usiseme uongo, alafu ukalichanganya na jina la Bwana. Kwa hiyo kama unakuwa mwizi alafu unakuja kanisani unalitaja jina la Bwana, kumbuka hili, unalitaja bure. Na Mungu amesema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana yake usiseme kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa kanisa. Kati ya kitu ambacho watu wengi wameshindwa kujizuia ni kusema uongo. Na ni moja kati ya jambo ambalo linamkasirisha Mungu, kusema uongo. Unatunga stori za uongo alafu unalichanganya na jina la Mungu. Hujui tu namna ambavyo unamkasirisha Mungu. Ila ni kwa sababu ndani yako kuna kitu cha mazoea. Kwa sababu hakuna namna Mungu amejifunua kwako. Ukifuatilia maisha ya Musa na Yoshua, kuna mahali Musa alipoanza kukaribia kufa, Mungu akaanza kujifunua kwa Yoshua. Biblia inasema hivi, Musa akanyenyekea. Akasemaje? Akasema, Bwana, umeanza kumuonyesha ukubwa mtumishi wako Yoshua, nami nanyenyekea sana. Akamuombea roho ya hekima. Kwa nini? Kwa sababu unalitaja bure jina la Bwana Mungu wako kwa kulichanganya na uovu, kwa sababu bado hujajua heshima ya hili jina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaruhusiwa kusoma Biblia kwa sababu gani? Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno ya Mungu hayatapita. Alichokisema Mungu ni kitatimia, hata nukta moja haitaondoka. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hebu tufungue Mathayo ile sura ya 5 ule mstari wa 33 hadi wa 37. Mathayo ile sura ya 5 na ule mstari wa 33. Mathayo takatifu ile sura ya 5 na ule mstari wa 33 hadi ule mstari wa 37. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapo Mathayo mtakatifu ile sura ya 5 na ule mstari wa 33 hadi ule mstari wa 37. Haya ni mafundisho. Kwa hiyo ndio tunatamani kwenda wote. Unashika Biblia yako, tunaenda hatua kwa hatua. Biblia inasema hivi: tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila timizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, Yesu huyo, lakini mimi nawaambia usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, Wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimeokoka, moja ya maneno yaliyokujaga kwa nguvu sana ni haya hapa. Nilikuwa nimezoea sana, mtu ninamwambia nikiona ananibishia na hapa. Nasema ameapa kabisa huyu bwana, ni kweli hiyo habari, ni kweli, ni kweli. Kumbe nimedanganya kupindukia, kwa sababu nimeapa tu akaamini tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wamedaka sana hiki kitu. Tena kabisa, apia. Kule kwetu unasikia apia, akiapia anasema hii tayari, hii tayari. Yesu amesema hivi, nawaambia msiape kabisa. Unisikie, kati ya kitu watu wengi wanachoumia, wanajitahidi kumfanya, wanajitahidi kulazimisha watu wawaamini. Usimforce mtu akuamini, utaumia wewe. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa amempenda msichana, alikuwa anatumia nguvu nyingi sana kumwaminisha ya kwamba anampenda. Nikamwambia, ndugu, atakuumiza. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwanadamu na una mapungufu kama wanadamu wengine. Saa atakapokuja kuona mapungufu yako amekuacha. Kati ya watu ambao walikuwa hawana mpango wa kulazimisha watu alikuwa ni Yesu. Bwana, naomba umponye mwanangu. Chakula cha watoto siwezi kuwapa mbwa. Anakujibu namna hiyo Yesu. Sasa hana mbwa na hata mbwa wanakula makombo kwa chini ya meza za Bwana wao. Anasema sijaona imani kubwa namna hii. Nenda, imekuwa kwako. Hatumii nguvu kumwaminisha mtu. Anataka imani ijengeke. Sasa ukiapa, Biblia imesema hivi, ndio yenu iwe ndio. Mimi nikikwambia kitu bwana ndio, siongezi maneno, nimesema ndio. Ukisubiri niape utachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usije ukaingia kwenye huo mtego. Kuna adhabu moja mbaya. Unamkumbuka Herode kwa sababu ya viapo vyake? Unakumbuka kilichomgharimu? Watu wengi sana hawaishi maisha ambayo Mungu amewakusudia kwa sababu kuna viapo vingi vimewafunga huko. Tunaenda sawa sawa kanisa. Na ndiyo maana nimekwambia hivi, usije ukalichanganya jina la Bwana pamoja na uovu. Yesu Kristo hapa amekataa kabisa, amekataa. Ukimwambia mtu ndio, maanisha iwe ndio. Watu wengi hawajui kwenye Biblia hakuna utani. Ukisema ndio, sikia Yesu anasema hivi, na iwe kwako. Unaweza kufikiri kama katania, lakini ndio imekuwa kwako. Aliuambia ule mtini kwamba tangu sasa hivi asipatikane matunda kwako. Akaondoka, hana mpango tena. Alichokisema kimekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanafunzi walifikiri ni masiala. Wanakuja asubuhi yake wanasema, alo, Bwana, ule mti uliolaani umenyauka. Akaanza kuwapiga semina pale pale. Yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, mmepokea, imekuwa ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa sababu watu wengi sana wanaongea utani, halafu wanalichanganya na jina la Mungu. Hawajui kwamba wanamkasirisha Mungu kwa kusema utani. Kibibilia hakuna kitu utani. Ondoa kuanzia leo utani. Kama huna mpango wa kumsaidia mtu, acha. Wala usiseme nilikuwa nakutania tu, nilikuwa nakutania tu. Mwenzako anategemea unasema nilikuwa nakutania tu. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Tunaenda sawa sawa. Okay, wangapi walishia kusikiliza ile mikutano ya kisiasa? Unakuta wanasiasa wanasimama kwenye majukwaa pale, wanaongea na wananchi wanaongea, alafu wanachanganya na jina la Mungu ili wapitishe tu zile hoja zao na kuwavuta watu ili waweze kuamini, waseme kwa kweli hawa ndio wenyewe. Mimi sijui unanisikiliza una mpango kwa mwanasiasa au ni mwanasiasa popote pale, lakini sikiliza neno la Bwana. Biblia imesema hivi, ndio yenu iwe ndio. Usije ukatumia uongo wako halafu ukalichanganya na hili jina la Bwana Mungu. Mimi nakwambia hivi, unacheza kwenye ukanda mbaya. Unakaa mahali pabaya kupita unavyotegemea. Jina la Mungu halichanganywi. Usije ukaleta utani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanafikiri utani. Fuatilia watumishi wa Mungu wote. Karibu wote walikuwa hawapendelei pendelei kuhubiri. Muulize Musa.
Musa akasema, I say chagua mtu mwingine, chagua mtu mwingine. Yeremia, mimi ni mtoto. Elia, nataka kufa. Mimi si mwema kuliko baba zangu. Wakina Petro kuna mahali hata hawajamuelewa Yesu. Fuatilia wakina Ibrahim, mambo kama ilikuwa haeleweki. Na ndio maana nachokueleza hiki kitu unaruhusiwa kukidaka kupita unavyotegemea. Kwa sababu gani? Watu wengi wanalichukulia jina la Mungu afu wanalichanganya vibaya vibaya. Sasa Biblia imesema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Angalia wale ambao tayari wameshapita alafu wanaanza kuapa ili wakae kwenye zile nafasi zao. Kuna maneno pale wanasemeshwa, wanaapishwa. Alafu cheki wakishakaa kwenye zile nafasi, angalia kama wanatekeleza kile ambacho wamekiapa. Ni bure kabisa. Sasa sikia, wao wanafikiria kwamba wanawarubuni tu watu. Si siasa bwana, hii siasa bwana. Okay, hiyo ni siasa. Okay, sawa, huko wewe huna hata mpango wa kwenda kanisani, lakini tu umeshika Biblia na unaapa kwa namna unavyoapa, lakini hili ni neno la Bwana kwako. Haijalishi ni leo, haijalishi ni miaka 5, lakini sikiliza hii na wala usije ukakosea. Kama umeapa sawa sawa na ulivyoapishwa, shikilia sana yale maneno, usije ukaacha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa, watumishi wa Bwana. Kwa sababu unaweza ukafikiri kama nilivyosema, unaweza ukafikiri kama ni utani, lakini hakuna utani kwenye haya mambo. Unahitaji kuelewa sana haya mambo. Ngoja niende maana ya pili, maana ya pili. Maana ya pili ya kulitaja jina la Bwana Mungu bure. Maana ya pili ya kulitaja jina la Mungu bure. Tunaweza tukakaa hapo tu kwa muda mrefu, lakini kuna mahali nataka tuende. Maana ya pili ni kulitaja jina la Bwana Mungu wako bila kuacha uovu. Ni kulitaja jina la Bwana Mungu wako bila kuacha uovu. Ni kulitaja jina la Bwana Mungu wako bila kuacha uovu. Hii ya kwanza ni kulichanganya pamoja na uovu. Usemi uongo, lakini kwa sababu tunataka kupitisha mambo yako unachanganya na uongo. Ukitoka hapo, nilikuwa na warubuni tu. Lakini hili huachi uovu, halafu unaendelea kulitaja jina la Bwana Mungu wako. Timotheo, kitabu cha pili cha Timotheo, ile sura ya pili, waraka wa Mtume Paulo ule wa pili kwa Timotheo, ile sura ya pili na ule mstari wa 19. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, ile sura ya pili na ule mstari wa 19. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo, ile sura ya pili na ule mstari wa 19. Tunaangalia maana ya pili ni kulitaja jina la Bwana Mungu wako pasipo, bila kuacha uovu. Timotheo wa pili ile sura ya pili na mstari wa 19. Biblia inasema hivi: lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Amri hiyo. Lakini msingi wa Bwana ulio imara, Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Wewe unaanzaje kulitaja jina la Bwana alafu huachi uovu? Na ndio msingi wa Bwana. Ukisikia ulio imara umesimama imara, hakuna kuyumbishwa, hakuna mtu atakuja kubadilisha, daima huko hivyo. Na ndio maana, ni maana ya pili hii. Mungu aliposema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ni wakati unalitaja jina la Bwana Mungu wako halafu hutaki kuacha uovu. Na Paulo mtume amesema hili sio agano la kale, hili ni agano jipya. Na msingi wa Bwana ulio imara ndio huu, na kila litajaye jina la Bwana na uache uovu. Sikia, jina la Mungu ni jina la kuogopwa sana. Kama hujawahi kujua, jina la Mungu ni jina la kuogopwa sana. Kaa kwenye maombi kwa muda mrefu, utaona namna hofu ya jina la Mungu ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye safari ya Musa mtumishi wa Bwana, kuna mtu mmoja aliinuka anaitwa Kora, akaleta utani kwa jina la Mungu kwa kumdharau Musa. Musa akasema tu, kama mimi sio mtumishi wako, huyu mtu na afe kifo cha kawaida. Aliposema maneno hayo, wote tunaelewa, ardhi ikafunua kinywa chake ikawameza wote waliokimbia, na moto ukawafuatilizia huko huko, ukawateketeza kabisa. Sasa kuna maneno pale ambayo Musa alisema, akasema jitengeni naye, jitengeni naye, maana yake msimkaribie, ameleta utani. Na ndio maana ni muhimu sana, ukishaona mtu analitaja jina la Mungu alafu haachi uovu, usije ukaunga urafiki naye, kuna hatari inakuja huko mbele. Mungu alipokuwa anasema kwamba jitenge nao, jitenge nao, mjitenge nao, alikuwa na maana kubwa. Alafu mistari ya mwishoni anasema mimi nitakuwa Mungu wenu na nyinyi mtakuwa wanangu, nitaingia kati yenu na nitatembea kwenu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Alafu ndo anasema sasa kwenye ile mambo ya nyakati, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sio kwa jina lingine, kwa jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kudaka hiyo maana ya pili, ni kulitaja jina la Mungu bila kuacha uovu. Maana ya tatu ni kulitaja jina la Bwana Mungu wako halafu huyatendi ayasemayo. Ni kulitaja jina la Bwana Mungu wako halafu huyatendi ayasemayo. Unasema Yesu, sema Mungu, halafu kile anachokisema ufanye. Ni kulitaja jina la Bwana Mungu wako bure. Luka Mtakatifu ile sura ya 6 na ule mstari wa 46 hadi ule mstari wa 49. Luka Mtakatifu ile sura ya 6 na ule mstari wa 46 hadi ule mstari wa 49. Luka Mtakatifu ile sura ya 6 na ule mstari wa 46 hadi ule mstari wa 49. Biblia inasema hivi, ni kulitaja jina la Bwana Mungu wako halafu huyatendi ayasemayo. Hiyo ni maana ya tatu. Luka ile sura ya 6 na ule mstari wa 46 hadi ule mstari wa 49. Biblia inasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Sikia, unalitaja jina la Yesu. Huyu Yesu mwenyewe wanasikia tu anaitwa Bwana, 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 halafu anachosema watu hawafanyi. Kati ya maeneo ambayo Yesu alipata kidogo hasira ni haya. Ukiona anauliza sema, kwa nini mnaniita Bwana Bwana? Ni kama mzazi vile, mama mama, halafu ninachoagiza ufanye, baba baba, ninachotenda ufanye. Kuna shida gani? Bwana Yesu asifiwe. Moja ya maeneo ambayo ndoa nyingi zinakosaga amani ni hapa. Anachoagiza mwanaume, mwanamke asipofanya tu, lazima mwanaume akunje sura. Mwanamke asema, kila siku nakwambia hivi ufanye, kila siku nakwambia hivi ufanye. Taanza kuona kidogo kidogo ndoa inakosa amani. Kukiwa kuna kusikilizana ndani, kuna somo la mawasiliano baba alishakufundisha siku moja, lifuatilizie kule, kuna kitu kitakusaidia YouTube. Kama hakuna maelewano, saa mnawasiliana namna mtu alivyokufikishia ujumbe, lakini hufanyi, haufanyi, haufanyi. Sikia, lazima hili swali litakuja tu, kwa nini haufanyi ninachokuamuru?
Kwa hiyo hata kama ukisema, ukilitaja jina lake, mme wangu ndio mke wangu, unamtaja bure tu. Urafiki mwingi unakufa hapa. Urafiki hamsikilizani. Urafiki wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Uchumba mwingi unakufia hapa hapa. Watu hawasikilizani. Hafanyi kitu Mungu wa mtu anachofanya. Ujanja ujanja unakuwa mwingi. Asije kakwambia mtu hii amri imebeba vitu vingi. Anavyosema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Maana yake nini? Mungu hapati kile kitu anachotaka unapolitaja. Na ndio maana amesema usilitaje bure. Ni kulitaja jina la Bwana Mungu wako halafu huyatendi yayasemayo. Bwana Yesu asifiwe. Kitakachozaliwa hapo ni kiburi. Ah, huyu kiburi Bwana hafanyi huyu. Huyu kiburi Bwana hafanyi huyu. Watu wengi sana walimpenda mfalme Sauli. Sauli alipendwa sana, Sauli alipendwa sana. Lakini sasa kila anachokiagiza Mungu atende kwa ajili ya utumishi aliyomuitia hafanyi. Alafu akiulizwa anasema uongo. Anaagizwa kitu kingine hafanyi. Alafu analitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni amri ambayo unatakiwa kuisikiliza na kuielewa kwa umakini wake. Usije ukajichanganya hata mara moja. Unataja jina la Mungu alafu unalichanganya na uongo na dhambi, kama tulivyoona kwenye ile maana ya kwanza. Na maana ya pili, hauachi dhambi, hauachi uovu, halafu unaendelea kulitaja jina la Mungu. Na maana ya tatu, hauyafanyi yale Yesu anayoyasema. Acha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda sawa sawa kanisa. Watu waangalie kipengele kifuatacho. Mambo yanayompata mtu toka kwa Mungu anapolitaja jina lake bure. Mambo yanayompata mtu toka kwa Mungu anapolitaja jina lake bure. Mambo yanayompata mtu toka kwa Mungu. Hii sio kwa shetani, hii sio kwa nani, ila ni kwa Mungu mwenyewe, ikiwa utalitaja jina lake bure. Mambo yanayompata mtu toka kwa Mungu anapolitaja jina lake bure. Kwenye ile Kutoka tumeona pale Mungu anachokisema, anasema hivi, Kutoka 27 anasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Mungu atakuhesabia makosa, ni mvunjifu wa sheria. Sasa sikia, ukikosea kwa Mungu hakuna njia panda, hakuna mkatisho, ni kuomba rehema na kuomba toba. Kwa Mungu hakuna kulipua. Ukikosea hakuna lifti, unapita kwenye utaratibu aliojiwekea yeye mwenyewe, na utaratibu mmojawapo ni kuomba rehema. Ndiyo maana Musa na Haruni waliambiwa ya kwamba mtakapokuja mbele yangu, kati yenu asionekane mtu asiyekuwa na damu mikononi. Kasoma mambo ya Walawi uone. Soma vizuri sana kile kitabu. Usikisome kwa sura ya Agano la Kale, soma kitabu cha mambo ya Walawi kwa sura ya Agano Jipya, uone kilichobebwa kule ndani. Na ndio maana leo hii tumepewa hii damu. Biblia inasema basi tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu. Na ndio maana maombi yoyote yale yenye nguvu yanaanza na damu. Na ndio maana ukisikia wale watumishi wanaoelewa maana ya damu, utasikia ninasimama kwako katika damu ya Yesu. Hilo neno damu likitajwa tu, husimami tena kwa haki yako mwenyewe, bali kwa ile haki ya damu. Kwa sababu ndani ya damu, kwa sawa sana mambo ya Walawi, kuna uhai. Uhai wa nani? Uhai wa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema maana mtu Mungu hatamuhesabia. Hebu tuangalie mambo kadhaa hapa yanayompata mtu ambaye analitaja jina la Bwana Mungu bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia ile Luka niliyokupa, ile Luka 6:46 ndio mstari wa 49. Ile Luka niliyokupa, Biblia inasema mtu anayelitaja jina la Mungu halafu hafanyi kile ambacho Mungu amesema fanya. Biblia inasemaje? Litakuja gharika, likija lile gharika linaufuata ile nyumba yake. Amepiga ule mfano, lakini mifano mingi aliyoitumia Yesu Kristo usitafsiri kwa sura ya mifano ilivyo. Watu wengi sana walikuwa hawaielewi mifano ya Bwana Yesu, Na ni moja kati ya vitabu vigumu kuvihubiri ni vitabu vya Agano Jipya. Na afadhali Agano la Kale inaweza kuwa rahisi kidogo, kwa sababu Agano Jipya watu wengi bado hawajajua kilichodhamiriwa. Na ndio maana kwenye hili Agano Jipya hatupati matokeo kama aliyopata wenzetu wakina Petro na wengine. Wale wenzetu waligundua kitu gani Yesu alikuwa anakusudia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana injili zao zilikuwa zina matokeo makubwa kuliko sasa. Sasa angalia, anasema na mtu anayetaja jina lake halafu hatekelezi yale maneno, lile gharika likija litaipiga ile nyumba, litaiangusha na anguko lake litakuwa kubwa. Sasa unisikilize. Kila mtu anayelitaja jina la Mungu, iwe ni hapa kanisani, popote pale ilipo, kuna anguko ambalo, sikia, watu wengi wanafikiri ya kwamba kila kuanguka kwa mtu kumesababishwa na shetani. Sio kila kuanguka kwa mtu chanzo chake ni shetani. Kuanguka kwa wengine msababishi ni Mungu mwenyewe. Najua itakuwa ni tabu kunisikia. Sikia. Lile gharika lililokuja wakati wa Nuhu halijatoka kwa shetani. Lile gharika lilileta nani? Alileta Mungu mwenyewe. Na maangamizo yake yalikuwa ni nini? Ni makubwa. Hayajatoka kwa shetani. Kwa hiyo rafiki yangu, kama Nuhu yeye amekaa kwenye ile safina ametulia, wewe huku unapigwa na maji, usije ukajaribu kusema kwa jina la Yesu hii gharika imetoka kwa shetani, nyamaza. Ndo kwanza maji yanazidi nguvu. Yametoka wapi? Yametoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa unisikilize hapa. Watumishi wengi, kwa mfano anguko la nani? Anguko la Sauli. Ni kweli kuna maanguko mengine msababishi wake ni shetani, lakini iwe ni shetani, iwe ni Mungu, kama mtu analitaja jina la Mungu, kama mtu halitaji jina la Mungu bure, anguko litoke mahali popote pale halimwangushi hata kidogo. Umenielewa nilichokisema? Bwana Yesu asifiwe. Unakuta watumishi wengi sana, unakuta sema huyu bwana alienda vizuri kabisa, alienda vizuri kabisa. Sikia, hakuna ujanja ujanja kwenye injili. Ukilitaja jina la Bwana Mungu wako bure, kuna matokeo yatakayoonekana, kuna mambo yatakayojitokeza huko mbele ya safari, iwe ni leo, iwe ni kesho. Sikia, mojawapo ni anguko. Utaanguka vibaya, alafu anguko lake huwaga ni la aibu. Unajua anguko la aibu? Unafanya uovu kimya kimya, unafanya dhambi kimya kimya, alafu unalitaja jina la Bwana Mungu wako. Mungu ni fundi wa kutengeneza mazingira ya kujulikana kwako. Mungu ni mtaalamu hujawahi kutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni anguko moja wapo. Pale Yesu anaposema sikilizeni nitawaambieni mfano wake. Ni kama mtu anayejenga nyumba yake. Nachotaka udake ni kitu gani? Maana yake lazima uondoke kwenye hii adhabu ambayo itatoka kwa Bwana moja kwa moja, inayomfikia kila mtu anayelitaja jina la Mungu bure. Nataka kila anayenisikiliza aondoke kwenye hiyo nafasi. Aondoke kwenye hiyo nafasi. Kwa sababu Mungu hategemei mtu atakayeokoka alafu aanguke. Kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Wana wa Israeli wakikosea, Mungu anawafukuza kwenye nchi ya kwao. Anawafukuza kwenye nchi ya kwao, sio shetani. Ni Mungu mwenyewe ndiye anayewafukuza kwenye ile nchi ya kwao. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Unahitaji kuyadaka sana mambo ya namna hii. Jambo la pili, Mathayo Mtakatifu ile sura ya 7 na ule mstari wa 21 hadi ule mstari wa 23. Mathayo Mtakatifu ile sura ya 7 na ule mstari wa 21 hadi ule mstari wa 23. Mathayo Mtakatifu ile sura ya 7 na mstari wa 21 hadi ule mstari wa 23. Biblia inasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sasa unisikilize, huwezi kulitaja jina la Mungu kinyume na ile na ile amri ya usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, halafu ukakosa Kujulikana mbele za Bwana. Sasa sikia, kila mtu anayelitaja jina la Bwana Mungu wake bure hana sehemu katika ufalme wa mbinguni. Sio kila mtu atakayeniambia Bwana Bwana. Kumbuka na hizi maana nilizokupa tatu. Unapokuja huko mbele uwe unakuja na maana hizi tatu nilizokupa. Sio kila atakayeniambia Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa sikia, usije ukapoteza muda, na watu wengi sana wanapoteza muda bila wao kujua. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hapa wanasemaga vibaya, wanasema siku ile Yesu atakuja atasema ondokeni kwangu siwajui. Sio hawajui saa hiyo. Yesu hapa mwenyewe amesema kabisa. Hebu check ule mstari wa 23. Anasema ndipo nitawaambia dhahiri sikuwajua. Hebu sema sikuwajua. Sema sikuwajua. Lini hiyo? Bwana asifiwe. Anaposema sikuwajua, yani tangu saa hii kama unalitaja jina la Bwana Mungu wako bure, hujulikani mbinguni. Ile siku atasema ondokeni kwangu sikuwajua ninyi mtandao nini? Maovu. Kumbuka tulikotoka, unalitaja jina la Mungu kwa kulichanganya pamoja na nini? Na uovu. Unalitaja bure. Alafu saa ile anasema kwamba ondokeni, sio kila atakayeniambia Bwana Bwana anayo sehemu katika ufalme wa mbinguni. Maana siku ile wengi watakuja sema, ah Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako, kwa jina lako kutoa pepo. Hicho sio kigezo. Unisikie nikwambie, uwe na uhakika ya kwamba unajulikana mbinguni. Unaposali, unapoimba, unapofanya chochote, unapohubiri, unapofundisha, popote ndani yako beba uhakika ya kwamba unapolitaja jina la Bwana Mungu wako haulitaji bure, lakini pia unajulikana mbinguni. Usiniambie kwa kuimba wala kwa kuhubiri. Yesu amekataa hapa. Kwa sababu tukisema wahubiri, wahubiri ni wengi. Ingawa kuna sehemu, kwa sababu Mungu kuna watu amewaajiri hapo ulimwenguni. Na hakuna mwajiri asiye na idadi ya waajiri wake. Anajua watumishi wake wote. Bwana Yesu asifiwe. Kama umejipenyeza kwa siri kwenye kuhubiri Injili, tutakujua tu wewe ukajipenyeza kwa siri huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema na kitu cha namna gani? Uwe na uhakika ndani yako. Usije ukapoteza muda. Hili neno linasema ondokeni sikuwajua ninyi mtendao maovu. Kwa Mungu hakuna kuruka hatua. Ukienda na wewe, ukienda naye hatua moja, mbili, tatu, ya tatu ukakosea, Roho Mtakatifu anatulia. Usipogundua wewe utaenda tu hatua nyingi, kumbe mwenzako akuacha kitambo. Mambo mabaya yakikutokea huko, utasema Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Utamkuta Roho Mtakatifu amekaa pale pale tu. Ukitubu pale pale, ataanza kurudi na wewe taratibu, anakuongoza hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kueleza lazima uwe na uhakika. Mambo mengi yanayopata watu, na ndio maana kuna watu wanapolitaja jina la Mungu bure, usije ukafuata mkumbo. Hawana mpango kabisa wa kuingia kwenye ufalme wa mbinguni kabisa, na wanajua kwamba hawajulikani. Kisikutishe, mbona wanahubiri kwa jina la Yesu? Kisikusumbue. Yesu hapa amesema wazi, wanatoa unabii, wanahubiri kabisa, wanafanya miujiza mingine, wanatoa mapepo, lakini kule mbinguni hawajulikani. Bwana asifiwe kanisa. Na kitu kimojawapo ni kulichanganya jina lake na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mambo ya Walawi ile 19. Nataka tusome hapo. Angalia mambo ya Walawi ile 19, nikuonyeshe jambo hapo. Mambo ya Walawi ile sura ya 19 na ule mstari wa 11. Mambo ya Walawi ile sura ya 19 na ule mstari wa 11 na wa 12. Biblia inasema hivi: msiibe wala msidanganye wala msiambiane uongo, msiape uongo kwa jina langu, hata ukalinajisi jina la Mungu wako. Cheki, ukalinajisi jina la Mungu wako, ukalitia uchafu. Sasa unaelewa maana yake? Na ndio maana ukisikia kwamba tunaenda kuomba toba, kiongozi wa maombi hapa anaposema twende mbele za Bwana tukatubu, usifanye mchezo na kipindi hicho. Unakuta mwingine kakaa tu, kanyamaza tu namna hiyo. Wewe unaelewa mambo ya wiki nzima. Alafu unakuja hapo unalitaja jina la Bwana Mungu wako. Au unalizoea. Unakumbuka kinachotokea? Unalinajisi jina la Bwana Mungu wako. Sasa unajua kitu kikisha kinajisi mbele za Bwana hakina kazi, na mbele za shetani hakimshtui. Utapiga maombi hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la shetani anacheza na wewe tu.
Wewe ushawahi kuona pepo linavyosumbua? Mmekuta mmefanya utani huko mtaani, alafu pepo limekuja hapa. Unapiga kwa jina la Yesu linacheka namna hii. Amen. Wakati tunaingia kwenye haya mambo ya kuhubiri na kukemea mapepo na nini, tulipitia kwenye usumbufu wa namna hiyo. Unakuta wakati mwingine umetoka kwenye mambo yako tu huko huko nyumbani, unasikia mchungaji anapiga simu, kuna huduma huko, mnaenda pale. Kemea pepo, mnachukua masaa mawili matatu manne, halitoki. Halitoki. Sema hii inakuwaje? Sasa siku moja tumekemea pepo, nakumbuka ilikuwa kuanzia saa 10 mpaka saa 4 usiku pepo halitoki. Imani za watu zikaanza kushuka. Sasa nikasema hebu tuende mbele za Bwana tukaombe toba. Sasa hatumishi mambo ya toba hapa, sio bwana, sio bwana, sio bwana. Twende mbele za Bwana tukaombe toba. Haiwezekani masaa 6 tunakesha na hili. Sasa tungekuwa na watu 10 hapa. Wakasikia tu hivyo hivyo. Bwana, tukaenda kwenye maombi ya toba. Tulitubu pale, tulitubu kama dakika 10 15. Kila mtu amezama kivyake. Kuja kushtuka namna hii. Yule aliyekuwa na pepo amekaa, wale waliokuwa wanakemea kwa jina la Yesu, mapepo hujawahi kuona. Bwana asifiwe. Tena ndo wale mimi nakwambia wamejifunga kabisa na hapa. Kwa jina la Yesu wanapiga, wanapiga, wanapiga. Sasa kitu kingine unaangalia mpaka wanakuvuruga. Unajua ile unapiga moto, moto, moto. Mwingine anasema taja jina lako, toka, nani kakutuma? Sina na nini yani? Mchanganyo huko ndani kwa ndani. Nikaelewa. Sasa baada ya kusoma haya mambo, unafanyaje? Unalinajisi jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na zamani kibiblia ukiwa najisi, unaelewa? Ukisoma mambo, hebu turudi mambo ya Walawi usome sana afu utaona. Mtu akishakuwa najisi anatengwa. Huruhusiwi kufanya kazi. Unatengwa. Unajua kwa nini? Mtu yote akiwa najisi, akienda hata ukikalia hiki kitu unakinajisi pia. Hebu tuone mambo ya Walawi, hii sura ya ngapi? Sura ya 15. Ningeweza kusema tu kwa kichwa lakini naomba tusogee, tusome. Itamweka mtu mahali pazuri hapa. Mambo ya Walawi ile sura ya 15 na ule mstari wa 25 hadi ule mstari wa 27. Mambo ya Walawi ile sura ya 15 ule mstari wa 25 hadi ule mstari wa 27. Biblia inasema hivi: na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, au kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote za kutoka damu ya unajisi wake utakuwa kama alivyokuwa katika siku za kutengwa kwake, yeye yu najisi. Kila kitanda akilaliacho katika siku zote za kutoka damu kitakuwa kama kitanda cha kutengwa kwake, na kila kitu atakacho kilalia kitakuwa najisi, kama unajisi wa kutengwa kwake. Na mtu yeyote atakayevigusa vitu vile atakuwa najisi, naye atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Unaelewa maana unajisi? Unajisi unaambukiza. Ukifanya unajisi unakuja hapo. Kwa hiyo umepiga zako uasherati huko rafiki yangu wiki zima, wiki zima, wiki zima. Umeshika dada huyu, umeshika dada huyu, umeshika dada huyu, alafu Jumapili umenyosha zako nguo mzee, unakuja kukalia kwenye kiti, hakuna mtu anayekuona, umenajisi tayari kiti. Ukimpa mkono mtu mwingine naye umenajisi tayari huyo. Ukipiga naye, oh, sema ana unajisi kwa jinsi gani? Kana mtu mwasherati sana sana sana, na wewe kidogo kidogo unakuwa vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Kahaba hakutongozi, kahaba na kuangalia tu unaingia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna rafiki yangu mmoja hivi. Tumeokoka, tukawa tunamwambia rafiki yangu karibu na wasichana fanyaje? Punguza. Bado tuna safari ndefu ya utumishi. Akasema unajua ni wapendwa tu, ni wapendwa, ni wapendwa, ni wapendwa. Sawa sawa, sawa sawa. Bwana asifiwe. Siku moja sijui alipigia chenga gani yule rafiki yangu. Akaenda kukaa na msichana mmoja hivi. Alikuwa anaimba vizuri na anaabudu sawa sawa tu kanisani. Sasa wakati amekaa hivi stories zikanoga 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 zikanoga. Sasa angalia, nikampigia simu. Ni kama roho tu alinishtua. Rafiki yangu kuna huduma haraka hapa itakuwa uje. Ashukuriwe Mungu alikuwa na nidhamu ya kusikia. Akawahi sana kuja. Nikamuuliza ulikuwa wapi? Akasema nilikuwa kwa mpendwa yule tulienda kusalimiana na nini. Nikasema haya sawa. Angalia, baada ya hapo akaanza kunihadisia. Ashukuriwe Mungu alikuwa hafichi. Akasema lakini wakati nimekaa na yule dada, nilikuwa nasikia kama cheche ndani yangu. Cheche, cheche, cheche. Yaani kama kuna vitu hivi, kama kuna vitu vinachemka. Nikasema si mpendwa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nazungumza mambo ya namna gani? Kuna kitu kinaitwa unajisi. Unajua ukishakuwa najisi mbele za Bwana, kama usipofuata taratibu kuna adhabu. Okay, najisi jina la Bwana kuna adhabu. Adhabu inatokea wapi? Kamuulize Amnoni kwa Tamari. Alimnajisi umbo lake. Alimwambia mambo haya kwetu haipasi kuwa hivi katika Israeli. Ikisikilikana mimi nitafanyaje? Akazidi tu na kuzidi, na akazidi na kuzidi, akazidi, akafanikiwa kwenye kitendo chake. Yule msichana akatengwa, akawa ukiwa. Angalia baada ya hapo Amnoni kilichomkuta. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Mambo haya tunatakiwa kuyaelewa, kwa sababu unapolitaja jina la Bwana unalinajisi, usije ukazoea. Lakini pia angalia watu wengi ambao walitaja. Kuna rafiki yangu mmoja alikufa kifo cha aibu kweli kweli. Alikuwa ni mtumishi wa Bwana, lakini pia hapo alikuwa yupo kwenye ndoa kabisa, lakini alikuwa bado ana mambo ya uasherati na uzinzi. Alikuwa anamficha mke wake, mke wake hajui kusema, hajamnunulia smartphone. Yupo na hiki kidogo dogo tu. Ametumiwa message amejibu ndio hiyo hiyo. Hamuoni online, hamuoni Facebook, hamuoni wapi. Kusoma kwenye ni darasa la 4 kaishia hapo. Kwa hata haelewi haya mambo yanavyoenda. Hawezi kuuliza mbona upo online mpaka saa 9 saa 10 unafanya nini? Huwezi uliza. Wewe tu soma message lala. Bwana Yesu asifiwe. Akamfanyia ujanja ujanja wa namna hiyo, hajui anavyofanya haya mambo, alafu unakuta anahitaji tu jina la Mungu jukwaani. Sasa na alikuwa ananipenda sana. Sasa mimi nilikuwa najua tabia zake zilivyo. Nikaendelea kunyamaza tu. Kwa sababu mambo haya Mungu alishanielekeza, watu wa namna hiyo hawafiki mbali. Kwenye huduma hufiki mbali. Popote pale huwezi kufika mbali. Siku moja ametoka zake kazini, alikuwa ni mwalimu. Ametoka zake kazini mchana kabisa, ameshika simu. Alijikwaa tu kidogo kwenye mlango wa nyumba yake, akaanguka. Kuanguka akapoteza fahamu, mapovu yakaanza kutoka mdomoni. Wakapiga simu hospitalini, gari ikaja kumchukua pale, njiani ameshakufa. Muona Mungu alivyo. Ile simu ikadondoka pale pale, mke wake akawahi simu. Kushika simu alikutana na wadada watatu wameidiana kukutana guest siku hiyo. Mke wake alikuwa na vilio viwili, mume wake kafa, vilio vya kusalitiwa, ingawa huyu bwana kafa. Bwana Yesu asifiwe. Anawaita pale ndugu zake, anasema oneni mambo ya ndugu yenu. Sikia, ukiona jumbe za namna hizi na kufikia, uwe mwangalifu sana. Yaani ukiona jumbe za namna hizi na kufikia, uwe mwangalifu sana. Kwa sababu hakuna mahali utasema sikusikia. Na ndio maana maandiko yanasema ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni yeye aliye na mikono safi na moyo mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Jisifuni kwa jina lake takatifu. Usifikiri kazi nyepesi mchungaji akikupanga kuhubiri hapa. Unajiandaa wiki nzima, unatubu na kutubu. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Kwa kufanya hivyo utaokoa na kusikia na roho yako pia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kulinajisi jina la Bwana. Muulize Belshaza kilichompata. Alikufa kifo cha aibu. Wapo watu wengi sana ambao walifanya mambo ya namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Unahitaji kuwa mwangalifu. Wewe unakuta mtu kaokoka, ameolewa na mwanaume ambaye mjanja mjanja. Mwanamke sikia, kisikusumbue. Wewe endelea tu kuweka uaminifu wako kwa Mungu. Huwezi kupambana naye ukamweza. Huwezi kushindana naye ukamkamata hata saa moja. Ni mjanja mjanja. Wewe tu banana kwa Mungu. Saa yake itafika, Mungu atamdhihirisha. Mwenyewe tu Mungu atamfunua. Kwa sababu waovu hawatastawi. Wenye haki ni majasiri kama simba. Bali waovu hukimbizwa wasipofuatiwa na mtu. Wanakuwa na wasiwasi, wanaogopa. Ushakuona mtu alitoka kufanya dhambi? Bwana asifiwe. Nachozungumza unalinajisi lile jina la Bwana Mungu. Na ukilinajisi, sio kila vifo vinavyotokea vinatoka kwa shetani. Vifo vingine vinatoka kwa Mungu. Hapo hata ukemee kwa jina la Yesu utakavyokemea, mzee, imetoka kwa Mungu hiyo, utakufa tu. Haleluya. Haleluya kanisa. Ngoja tuangalie vitu vitatu hapa, alafu tuende mbele za Bwana tukaombe. Tuangalie vitu vitatu hapa. Mambo yanayompata mtu toka kwa Mungu ikiwa halitaji jina lake bure.
Mambo yanayompata mtu toka kwa Mungu ikiwa halitaji jina lake bure. Nivumilie tu kidogo, tunaenda kumalizia hapa. Mambo yanayompata mtu toka kwa Mungu ikiwa halitaji jina lake bure. Yako mambo mengi, nakupa tu hivi kama kukuchochea ili usome Biblia, ili usome maandiko uone mambo yalivyo. Tazungumza mambo matatu tu hapa, alafu tuenda mbele za Bwana kuomba. Jambo la kwanza, kupata uzima wa milele. Jambo la kwanza ni kupata uzima wa milele. Hapo nataka unitegee sikio vizuri. Utatoka na kitu kizuri na kitakusaidia kikweli kweli. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 13. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 na ule mstari wa 13. Angalia Biblia inachosema. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Cheki. Anasema hivi, nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Kati ya kitu watu wanakoseaga kufikiri, wanafikiri uzima wa milele wanaokuta mbinguni. Uzima wa milele unatoka nao hapa hapa duniani. Hapa anasema hivi, ili mjue ya kuwa mna uzima, sio mtakuwa na uzima, mna uzima. Sasa ni watu gani? Ninyi mnaoliamini jina la nani? Jina la Mwana wa Mungu. Sasa okay, rudi kwenye maandiko. Wamwiteje yeye wasiyefanyaje? Wasiyemwamini. Wamwaminije yeye wasiyemsikia? Watamsikieje wasipohubiriwa? Maana yake ili uliite lile jina lazima uliamini. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna uhusiano kati ya kulitaja jina la Mungu ipasavyo na imani. Kwa hiyo hapo sasa unaweza ukaelewa maana yake mpumbavu amesema moyoni mwake ya kwamba hakuna Mungu. Ndani yako ile imani ya kusema kuna Mungu inapotea. Sasa kama inapotea, angalia kitu kinachofuata hapo. Maana yake unakuwa hauna uzima milele, jina hauliweki huku ndani. Hii imani ya kuliamini hili jina utaliita ipasavyo. Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Ile kwamba tu unalo hili jina na unalitaja jinsi ipasavyo, kitu kimojawapo ulicho nacho Mungu anachokupa ni uzima wa milele. Biblia inasemaje? Kwenye ile waraka tuangalie Yohana Mtakatifu ile sura ya 3. Yohana Mtakatifu ile sura ya 3. Yohana Mtakatifu ile sura ya 3. Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 na ule mstari wa 16. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee atoka jina la mwana pekee wa Mungu. Cheki anachokisema, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Hakuna saa utakuja utasimama mbele za Mungu utasema utajitetea. Watu wengi wanafikiri mbele za Mungu na kujitetea. Hakuna kujitetea. Biblia imesema wazi, amekwisha kuhukumiwa. Na kwa Waebrania imesema baada ya kufa ni nini? Ni hukumu. Ile saa ukikata tu hapa mbinguni tayari jehanamu ya moto. Kwa nini? Asiyeamini. Sasa hapa anaposema ili mjue ya kwamba atakayemwamini ana uzima, anasema hivi, anasema kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Usihitaji tu hili jina kwa kufurahisha kanisa. Usihitaji tu hili jina kwa kufurahisha ndugu wanaokuzunguka. Taja hili jina ili uwe na uzima wa milele ndani yako. Na utakuwaje? Ulikisikika tu kule mbinguni, uzima wa milele umepata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kumbuka alichosema kule, si kila atakayeniambia Bwana Bwana. Haya ni mambo ya kuyaelewa vizuri sana ili iweze kukusaidia.
Kwa sababu watu wengi wamekaa hapa wanasema tutajuaga mbinguni huko huko, tutaelewana mbinguni. Hakuna kuelewana mbinguni, hapa hapa duniani ndio kuna kuelewana. Ukimkosa Yesu hapa ni hasara moja kubwa sana, watu wengi bado hawajajua. Fanya ufanyavyo, malizana na Yesu hapa hapa. Yesu amesema patana na mshtaki wako kabla hamjafika mahakamani. Sasa wale watu wengi wao wanapenda kuchukulia mifano ya duniani. Okay, inachukua lakini kwa sehemu kidogo. Pale alikuwa anaongea ni na shetani. Mmalizane mapema kabla hamjafika saa ya hukumu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Tunaenda sawa sawa. Jambo la pili linalompata mtu, toka kwa Mungu. Toka kwa Mungu. Mungu anamdhihirishia uwepo wake. Mungu anamdhihirishia uwepo wake. Mungu anamdhihirishia uwepo wake. Mungu anamdhihirishia uwepo wake. Hapo unahitaji kunisikiliza. Hakuna mahali hili jina la Yesu likatajwa halafu likatajwa ipasavyo, halafu uwepo wake usijidhihirishe. Ukiona unataja hili jina, uwepo wake haujidhihirishi, haonyeshi uwepo wake ya kwamba yupo. Mungu hadhihirishi uwepo wake. Unahitaji kutafakari mara mbili mbili, ni sehemu gani unakosea? Kwa sababu ukilitaja tu namna ipasavyo, lazima kuna kitu kitokee. Mungu alimwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia. Na ndio neno lake, popote utakapoita anakuitikia, popote utakapoita anakuitikia. Ukiona umeita hili jina alafu kumenyamaza, ukiona umeita hili jina alafu kumenyamaza, tafakari mara mbili, kuna wapi unakosea. Usijihesabie haki popote pale. Nikiendeaga kwenye maombi, mara nyingi nikiendeaga kwenye maombi natakaga mpaka nitoke na kitu, mpaka kuwe kuna kitu nimekisikia moyoni ndo naacha kuomba. Kitu sijasikia siachi kuomba. Na lazima ilitokea wapi? Unakumbuka wakati wakina Petro wanatishwa sana sana na kina Herode na wale wakuu wanawazuia wasihubiri Injili. Angalia walivyoitana pale, wakaanza kuomba. Wakaomba, angalia kutisha kwao. Yesu Kristo, naomba unyoshe mkono wako, ukitenda na kuponya, ili watu waweze kuamini. Biblia inasemaje? Mahali walipokwisha kuomba, mahali pale pakatikiswa. Bwana Yesu asifiwe. Wakajaa Roho Mtakatifu, wakaenda kuhubiri Injili kwa nguvu na kwa ujasiri. Cheki baada ya hapo, walipoitwa kwenye mabaraza, Biblia inasemaje? Walipotazamwa namna hii, waliona ni watu wenye ujasiri, alafu watu ambao hawana elimu, wakajua wako pamoja na Yesu. Ni saa ngapi unapolitaja hilo jina, ili jina linapotajwa na likasikia na ukalitaja jinsi ipasavyo, kinyume na ile amri tuliyoisoma kule mbinguni kunasikiwa. Kukishasikiwa, kitu gani kinatokea? Mungu anadhihirisha uwepo wake ya kwamba yupo. Maana yake usije ukajivuna, usije ukaona kila mahali ukitaja jina la Yesu uwepo wa Bwana unadhihirika, unadhihirika, ukasema mimi ni zaidi. Mungu anajijulisha ya kwamba mwanangu, niko pamoja na wewe. Ndio maana ukiona umeita alafu kanyamaza, ukiona umeita alafu kanyamaza, ona kwenye ile mambo ya nyakati anaposema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutubu na kuziacha njia zao mbaya, alafu anasemaje? Nitalikalisha jina langu mahali hapa, wataita nami nitasikia. Maana yake kama hujaziacha njia zako mbaya, utalitaja hili jina lakini huoni kitu. Na ndio hapo watu wengi sasa unakuta mtu anataka miujiza, anataka miujiza, halafu uovu hataki kuacha. Sikia, neno la Bwana limesimama, amri ya Bwana imesimama, wenye msingi ulio imara, kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Na ndio maana watu wanaona kulitaja jina la Mungu kama inapoteza muda, wanaanza kutumia vitu visivyofaa. Imani kwa jina la Yesu inaondoka, wanaanza kuweka imani kwenye vitu vingine. Sikiliza nikwambie, mtakatifu wa Bwana, hakuna namna jina la Yesu Kristo likatajwa alafu Yesu Kristo akanyamaza. Ukimtaja ipasavyo, lazima tu adhihirishe uwepo wake ya kwamba mimi nipo hapo hapo. Muhimu ni kutafakari ya kwamba hili jina unalitaja kwa namna gani. Ukilitaja huku umechanganya na uovu, ukilitaja huku hutaki kufanya yale mambo ambayo Yesu Kristo anataka ufanye, wewe na uhakika hawezi kunyamaza. Na ndio maana kila msimamapo lazima muombe toba, kila msimamapo lazima muombe msamaha, ili Mungu aweze kusikia.
Mungu yupo karibu kuliko pumzi zetu. Kwa nini tunaita na hataki kusikia? Kuna namna bado hatutaji jinsi ipasavyo. Biblia inasema Paulo na Sila walipokamatwa, wamefungwa mikono na miguu, walipotupwa kule gerezani, wakaanza kuimba na kuomba ule usiku. Gereza zikatikisika, misingi ya gereza ikatikisika na vifungo vyao vikaregezwa, milango yote ikafunguka, walinzi wakaanza kutetemeka, wanauliza haya mambo ni ya namna gani? Wakina Paulo wala hawakuwa na hofu. Mungu alidhihirisha uwepo wake ili kumwambia Paulo, niko pamoja na wewe. Sila, niko pamoja na wewe. Kwa hiyo wala usije ukatetemeka na kuogopa. Jina hili linapotajwa hapo mahali hapa kauke. Na ndio maana tunataka Potasi tuache ujanja ujanja, tuache unafiki unafiki, tulitaje jina la Mungu jinsi ipasavyo, ili Potasi iwe na jina hapa Dar es Salaam, ili Potasi iwe na jina, iwe mahali pa makimbilio, iwe mahali pa makimbilio kwa wanyonge. Watakaokuja wagonjwa wakija hapa wapate uzima, watakaokuja na ukiwa waondoke, watakaokuja wamekata tamaa watiwe nguvu kwa upya tena. Kwa nini tumelitaja jina la Bwana wa majeshi? Na anasema yupo karibu. Oh, kila mmoja lazima adhamirie kulitaja jina la Bwana. Usitegee mpaka mchungaji aite ipasavyo. Lazima wote tuite ipasavyo. Lazima wote tuite ipasavyo. Tukiunganisha sauti ya kwangu, tuunge na ya kwako, tuunge na yule dada. Amesema walipo wawili au watatu, tupo zaidi ya watatu hapa, tupo zaidi ya sita hapa. Tukiungamanisha sauti zetu, oraposakanda rabosaka, oh, makuhani watashindwa kufanya kazi zao. Utukufu wa Bwana utateremka, waimbaji wataimba vema, watakaosikia neno watabarikiwa, mchungaji atateremka kwenye upako ipasavyo. Kwa nini? Jina la Yesu Kristo limetajwa ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa sawa kanisa kabisa kabisa. Usipoelewa sasa unisikilize. Wakati mwingine jina la Yesu unaweza ukawa nalo alafu ulijui namna ya kulitafuta kwenye Biblia, kwa sababu ili perfume itoe unyunyu lazima ujue namna ya kuibonyeza. Usipojua utabaki nayo tu kule kule. Taishika shika usijue utajua nini. Nayo ndo mara ya kwanza kabisa ukiona sisi ndo mafuta haya, utajitahidi kufungua kule juu ili afunguki. Utaliacha tu. Bwana asifiwe. Na utakosa manufaa yake. Kuna dada mmoja nilienda stationery, kuna kazi yangu fulani nilikwenda kuitengeneza. Sasa amemaliza pale, kuna namna ya kubana, unatoboa yale matundu mawili yale. Ti ti, kinaitwaje kile kifaa? Amen. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Au unaogopa kutaja na wewe utakubana hapo hapo. Bwana asifiwe. Basi nimemaliza pale nikamuuliza, naomba unitobolee hapa ili ubane. Akasema hicho kifaa hatuna. Alafu nakiona pale. Hicho kifaa hatuna. Nikasema kabisa. Hatuna kabisa. Nikasema hebu nipe hicho hapa. Nikateka pale karatasi zangu vizuri na nini. Nikasema okay, hebu nimalizie hapo. We, akachomoa akageuza. Akasema sasa kuna wateja wengine pale walicheka sana. Nikachukua pale nikamwambia, sasa nilipotoka hapo nikasema lo, unaweza ukawa na kitu alafu ukakosa hela. Unaweza ukawa na jina la Yesu Kristo halafu lisikunufaishe hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia lazima uelewe namna ya kuyafanya haya mambo, la sivyo kitakusumbua. Tunaweza tukawa na gari hapa na mchungaji akatuachia vizuri kabisa, lakini kama hakuna anayeendesha tutapanda daladala, nakwambia. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunaelewa vurugu za kwenye daladala. Alafu tumeachiwa gari hilo hapo. Jina la Yesu mnaweza mkawa nalo, lakini kama hamjui namna ya kulitaja ili adhihirishe uwepo wake, mtapata shida. Watu wengi sio kwamba hawajaokoka, wanapigwa chenga kidogo tu na manabii wa uongo, kidogo tu, kidogo tu. Wajinga ndio wanaoliwa. Haleluya, haleluya. Kuna mbinu moja tu nyepesi. Unakuta saa hizi ukaambia, ukiona maumivu ya kichwa ya muda mrefu ujue umelogwa. Na akikupata tu siku ya kwanza hujapona, wiki hujapona, wiki mbili hujapona, siku kama hujapona, ai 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 haya. Na wanatengeneza matatizo ya kulogwa huko huko. Liko tu jina. Liite kujua namna ya kuliita. Ngoja nisogee ya tatu halafu tumalize. Ya tatu. Ya tatu. Kupewa msaada kwa jina lake. Kupewa msaada kwa jina lake. Kupewa msaada kwa jina lake. Tunaenda kumaliza hapa.
Kupewa msaada kwa jina lake. Zaburi ya 124. Zaburi ya 124 na ule mstari wake wa 8. Zaburi ya 124 na ule mstari wa 8. Biblia inasema hivi, tunaangalia la tatu. Ukiwa hulitaji jina la Mungu bure, kupewa msaada kwa jina lake. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi: msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Angalia hili. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Aliyezifanya mbingu na nchi. Sasa unisikilize. Ukilitaja hili jina jinsi ipasavyo, na kama hautalitaja bure, uwe na uhakika kwenye jina peke yake tu kuna msaada ambao utaupata wa kufanikisha mambo mbalimbali kwenye maisha yako. Mbali na Mungu mwenyewe kushuka, lakini tu lile jina ukilitaja, lile jina tu ukilitaja, kuna msaada ambao unaupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia, hawa wanataja farasi, sijui hawa wanataja magari, sijui hawa wanataja nini, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana. Umeona kitu cha namna hiyo? Kuna ule msaada ambao unapatikana tu kwenye lile jina. Mbali na fedha, mbali sijui na nini, lile tu jina inaitwa jina la Yesu. Ukisikika tu ya kwamba una jina la Yesu, kuna vitu fulani fulani kwenye maisha yako utakuwa umeshavishinda tayari. Utakuwa umeshavimaliza tayari kwa jina la Yesu. Sasa swali ni kwamba unalihitaje hilo jina? Kwa sababu kila mtu aliyelitia hili jina alipata msaada. Nimekuonyesha wakina Paulo, nimekuonyesha wakina Petro namna walivyolitia tu hili jina. Ukipita mahali una hili jina, ndani yako kuna ule msaada. Mungu amelifunga hili jina na vitu vingi sana kabla yeye kutokea, na ndiyo maana hataki sana litajwe bure, kwa sababu halitaleta matokeo kama ambavyo Mungu anataka, na kama halitaleta matokeo kama ambavyo Mungu anataka, haliwezi kukusaidia, halafu litaanza kudharaulika. Ndicho kitu ambacho Mungu hataki. Ita hilo jina jinsi ipasavyo, utaanza kuona jinsi mambo yatakavyoanza kujinyooka, yataanza kujinyoosha yenyewe, kwa sababu tu unalo lile jina. Kuna mnyama mmoja anaitwa punda. Punda alipokaliwa na Yesu Kristo, kwa sababu tu amebeba lile jina, bali na Yesu mwenyewe, ila ni kwa sababu punda amebeba Yesu, lile tu jina Yesu, uwe na uhakika ndio kilikuwa sababu ya kutandikiwa zile nguo, akaanza kupita vizuri sana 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 sana, na akaanza kuimbiwa. Lakini fikiri pamoja na mimi, baada ya Yesu Kristo kushuka kwenye yule punda, punda akaanza kurudi. Inawezekana hata nguo hajaona tena, hata zile nyimbo hajaona tena. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Ya lile jina la Yesu Kristo aliyoko huko ndani. Unisikize nikwambie rafiki yangu, dada unanipata dakika hii, kijana mwenzangu unanisikia namna hii. Unajua kuna watu wanapata shida kwenye kutafuta wachumba, mtu kaokoka alafu anapata shida kutafuta wachumba. Rafiki yangu wewe, acha kupoteza huo muda. Una jina la Yesu au huna? Jina la Yesu ukishakuwa nalo rafiki yangu, hilo limebeba kila kitu. Wakina wachumba watakuja, wanakujaga wenyewe. Katika Kristo Yesu hutafuti, ila unachagua kwamba utuue na nani huyu, hapana. Lakini katika uongozi wa Roho Mtakatifu unakuta kuna watu wengine wanatuma mpaka maombi kwenye redio, mchumba sijui kwa nini kwenye nini. Usipoteze huo muda. Jina la Yesu ulilo nalo rafiki yangu, hilo ni kila kitu. Vijana watakuja tu wenyewe, wadada watakuja tu wenyewe. Kwa nini nazungumza kitu cha namna hiyo? Usije ukajaribu kumwacha Yesu. Ukimwacha Yesu hakuna anayejitokeza. Usijitahidi kujitengeneza, sijui sasa nionekane nina shape ya namna fulani, sijui nitengenezaje, nichukue sijui nini cream, sijui nifanyaje. Jina la Yesu ni cream tosha. Hilo ukishakuwa nalo linamaliza mambo yote, hata kama sura hiyo imekaa njia panda kwa namna gani, jina la Yesu linakuweka sawa sawa. Vijana wataanza kujigonga saa hiyo hiyo. Muulize Esther. Esther aliposimama mbele ya mfalme Ahasuero, Ahasuero akasema kwa kweli huyu ndio Esther. Si kwamba alikuwa mzuri kuliko wote, ni kwa sababu ya jina la Mungu lililokuwepo katikati yake. Hata kama kuna watu wanapo namna gani, kwa kweli binti za hao wengine wamefanya yote, wamefanya mema, lakini huyu amebeba lile jina. Kama hujawahi kusikia, wadada wanaheshimu mtu aliye na jina la Yesu, wakaka wanaheshimu msichana aliye na jina la Yesu. Hilo jina limebeba kila kitu, kaa nalo sawa sawa. Sikia kijana, Utatafutwa. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi, na Yusufu alipotokea mbele ya Farao, na tupate wapi mtu kama huyu? Na Yusufu hapo hapo akapewa na mwanamke tena kwenye ngazi ya juu sana. Yusufu alitoa nini? Ni jina la Bwana alilokuwa amelibeba huko ndani. Na ndio maana nimekuambia hakikisha umelibeba hili jina. Usitumie gharama nyingi, usitumie muda mwingi sana kukaa kwenye kioo useme sasa hapa nikaje. Unakaa masaa mawili hata maombi ufanye, na kwenye ibada unachelewa. Au usipoteze huo muda kwenye kioo, poteza muda kwenye kulitaja jina la Yesu Kristo. Hilo linafanikisha mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unakuta umekaa kwenye kioo muda mrefu, muda mrefu mtaani, kuna kuanzia nyumbani mpaka hapa hujapewa hata, hujaambiwa hata nakupenda mzee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapita tu vijana wapo tuna wewe, wapo tu wengi. Unakaa tu unajicheki namna hii. Mbona karibu kama kazi nafanya? Sio ombi. Unajua wakati mwingine sasa hivi watu wanasema, unajua ukiwa unaombaomba sana wala. Na fahari mojawapo ya mwanaume ni kuona anatoa fedha kwa mume wake. Maana yake anafurahia kwa mke wake. Maana yake anafurahia. Kwa lazima uweke ili jina. Mwanamke mwenye kumcha Bwana ndiye atakaye heshimiwa. Maana yake heshima inakuwa hivyo. Utaje jina la Mungu ipasavyo, sio utani utani. Beba hili jina jinsi ipasavyo, litakuweka mahali pazuri kuliko unavyotegemea. Kuna rafiki yangu mmoja anasema, yaani nilivyookoka wasichana wengi. Nikamwambia mwache Yesu uone kama utaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaona, yaani wananifuatilia kweli kweli, wavulana wananifuatilia. Acha Yesu uone kama atakuja. Tunaenda sawa sawa kanisa. Nasema na wewe vitu gani? Nasema na wewe haya mambo ili uweze kulijua hili jina, hili jina la Yesu Kristo. Hili jina la Yesu linakupa heshima huko ndani. Linakusaidia, linakubeba, linakuweka mahali pazuri. Kuna heshima utaipata ya namna ya pekee sana huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Nataka tu tukafanye maombi hapa kwa dakika chache. Nataka tukafanye maombi hapa kwa dakika chache. Kuna watu wanalo tu jina la Yesu vizuri sana, namna ya kuliita wengine hawajui, na kuna mahali wanapita ni rahisi sana kufurahia haya mahubiri na nini, lakini kama haya tunayoyahubiri haya hayatokei kwenye maisha yako, ni rahisi sana kumwacha Mungu. Ni rahisi sana kuacha kuliitia hili jina. Ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Kuokolewa tu sio ile kuacha dhambi, unatoka kwenye dhambi unaingia kwenye wokovu. Kila mahali ambako umekwama, kila mahali ambako umezuiwa, kila mahali ambako pamekaa vibaya, ukiliitia tu hili jina la Bwana, litaje ipasavyo, kuna mahali linakuweka. Litakupa marafiki ambao hujawahi kutegemea. Litakupanulia mipaka ambayo hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Litakukutanisha na watu na kuwapa na kukupa urafiki kwa sura ambayo hujawahi kuwaza. Kwa nini? Ni jina la Yesu. Jina la Mungu liko huko ndani. Ndio maana nimeweza kuambia usije ukalitaja bure. Msaada wetu uko katika jina la Bwana. Msaada wetu uko katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Aliyeziumba mbingu na nchi. Aliyeziumba mbingu na nchi. Hebu tuimbe ile nyimbo tuliyoingia nayo kwenye mahubiri hapa. Waimbaji, naomba tuimbe ile nyimbo tuingie kwenye mahubiri, afu tutumie dakika 5 10 hivi tukaombe.